Nikadondoka chini.
Aha.
Ile kudondoka chini hivi,
Mm.
kugeuka nyuma hivi, bonge ya joka hatari, ambalo yani hatari, sijui anakonda ni mtoto. Bonge ya joka lilikuwa limekaa barabarani hivi, limetanda hivi, limekatiza kwa ule mguu, nikadondoka.
Yeah. Mm. Yeah.
Ile kudondoka hivi, si nikainuka, nimedondoka, nimefanyaje?
Mm.
Kuangalia hivi mjomba, bonge ya joka kubwa jeusi.
Mm. Mm.
Kaanza kutetemeka.
Yeah.
Kuiangalia yale majamaa, siyaoni, yameshafika mbali. Umeona? Nikainuka bana, nikaanza kuyakimbilia.
Yeah.
Kukimbia hivi, lile joka na lenyewe nyuma, nikawa naona kama vile linazidi kunifuata tu, linazidi kunifuata tu. Yaani jinsi ninavyokimbia, kukimbia kwangu kote naenda, nikigeuka hivi, lile joka naliona tu, lile joka linakuja tu, linakuja tena mpaka kabisa, nakuwa kama vile linapiga kama mluzi hivi.
Mm. Yeah.
Kuna majoka yapo hivi hapo, majoka mengine waga yanapigaga mluzi, linafanya swi, linanifuata huku linafanya swi swi, umeona?
Milio yao ni kama milunzi. Mm.
Lakini zile chupa zenyewe zimetulia tu, sababu zile chupa si ndio zinanipaga kama kuna sehemu mbaya, ishara mbaya, zile chupa zinakupa ishara, lakini zile chupa sikuziona.
Yeah.
Nikakimbia, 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 yale majamaa nikayakuta yameshafika. Umeona?
Okay.
Nilivyoyakuta yameshafika, asi kushtukizia yule mzee ananiambiaje, see pole bana, pole rafiki yangu, umekutana na nini pale? Kwanza aliniambia mbona umechelewa, wenzako wamefika, wewe ndio kiongozi mkuu na usafiri tulikuwa tumekupa bana, si ungeshika tari moja ukaning'inia mgongoni bana, mbona siku ile ulifanya hivyo hivyo?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nikasema mzee, na mimi nimejaribu kunimuona nifanyeje, nitembee, lakini kutembea kwangu majamaa siyafikii anavyotembea, yanapiga tambo kubwa kubwa, tambo kubwa kubwa, tambo kubwa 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 kubwa, yaani ukipiga hapa tambo liko huko, liko kule, liko kule, liko kule.
Yeah.
Sasa hapo hapo sasa yanatembea, yakiamua kukimbia ni kama vile baiskeli uyafikii.
Yaani hatua. Mm.
Umeona?
Yeah.
Nikamwambia, akaanza kuniambia hivi, ndio maana nimeona nikupe yako ka adhabu. Udondoke chini alafu nianze kukufukuza fukuza nyuma ili kusudi uje unawahi.
Ah. Kwa ile nyoka ni yeye, alifanya yeye.
Nikasema hivi babu, kumbe ndio ulikuwa ni wewe?
Mm.
Nilikuwa ni mimi, si nimekuona unatembea polepole.
Yeah. Aha.
Umeona, ukipata madhara tutakosa wa kumtuma sasa.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikasema bana babu, kweli ulikuwa ni wewe?
Mm.
Akasema nilikuwa ni mimi, si tumekuja pamoja, mimi nimeishia hapo. Na kweli bana, lilikuwa linatoka kule linalia, linapiga mluzi swi.
Yeah.
Sasa mimi nikisikia hivi, nikiangalia hivi, naona kama vile linainuka hivi huku linazidi kunipata. Sasa mimi huku mbio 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 mpaka kufika.
Mm.
Yaani nilikuja kupigia mluzi mara ya mwisho swi, nimefika kama hapa na hapo, ndio na lenyewe likapotea.
Yeah.
Nafika tu ndani hivi kwa mzee hapo kwenye mji wake, yule mzee anatokea ndani.
Mm.
Mzigo ule tumefikisha vizuri kwa yule mzee pale tumefika. Mzee akasema bana, asante sana, pumzikeni. Kwa nimepumzika bana.
Yeah.
Nilivyopumzika pale, asi. Sasa huyu bosi aliyokuwa nilikuwa namletea zile mali alikuwa hajafika.
Mm. Mm.
Sababu hiyo siku alikuwa ameenda, kwenye mali zake kule, sasa kwenye mifugo yake kwa kuangalia angalia miradi yake mingine.
Mm.
Alipofika ile jioni, akafika akakuta ule mzigo nimeshauleta. Nilipomaliza kuleta ule mzigo, asi akasema bana, hapa safi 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 sana, safi sana.
Yeah. Mm. Yeah.
Ananiambia mimi safi sana. Huo ndio wanaume sasa, na ndio maisha yanavyotakiwa kama hayo.
Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Akaanza tena kuongea na mzee. Kwa hiyo mzee, si aliyefuata tena mwingine. Mzee bana akagoma.
Yeah.
Akasema hapana, huyu kijana tumwache. Huu mzigo aliokuletea na wewe umetosha.
Eh.
Naona utamnyanyasa, utamtesa.
Okay.
Huyo kijana kwanza anafanya hivi vitu anafanya, lakini sio yeye, hataki. Hapa amekuja kutafuta apone. Umeelewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo hivi vitu vilivyo alivyokuletea, shukuru na wewe Mungu. Na wewe usipende tu kunanili kushukuru shetani, shukuru na Mungu.
Yeah.
Mungu yupo. Na wewe vingine hivi sasa viendeleze. Huyo kijana tumsaidie afanyeje?
Mm.
Aondoke. Yule jamaa akasema basi haina tatizo, ni sawa tu.
Yeah.
Haya. Lakini yule jamaa alikuwa bado tena na matamaa kwamba tena nifuate mzigo.
Mm.
Akasema basi haina tatizo. Sasa mzee ndio nikakaa naye chini, nikaanza kumbembeleza, sasa mzee, unanisaidia lini?
Yeah.
Mzee akasema bana, haina tatizo, kaa utulie leo, niandae mashambulizi.
Mm. Mm.
Kesho kutwa tutaenda sehemu, tutaenda tutakaa, kuna mti fulani hivi, tutaenda tutakaa kusudi nikuandalie leo na kesho niziandae hizo vitu vya kuweza kufanyaje kukusaidia urudi kwenye hali yako ya kawaida.
Yeah. Yeah. Okay.
Nikasema mzee, nitashukuru, nitashukuru sana. Kweli tulikaa, yule mzee kweli alikuwa hana kinyongo ndugu yangu.
Mm.
Naona akanipa chakula nikala, ameanza kunipa chakula kile, maziwa pale kama kawaida ya kuchota tu, kama vile yani unachota kwenye dinanili, kama kwenye diaba tu, kuchota tu na kunywa.
Mm. Yeah.
Basi hiyo siku nikashinda, nikalala. Kulivyokucha ile asubuhi, akaniambiaje, babu kijana, jiandae leo twende sasa sehemu tukaandae mashambulizi kusudi tujaribu kuweka mwili wako vizuri.
Yeah. Yeah. Okay.
Basi nikawa najua kwamba tunaondoka mchana, kumbe tena ikawa tunaondoka usiku muda wa saa 1.
Usiku. Mm.
Ilipofika saa 2 hivi akanipa dawa moja, akaniambia hii dawa chukua kwanza, nenda kaoge bafuni.
Mm. Ehe.
Nikachukua ile dawa nikaenda kuoga bafuni.
Mm.
Nilipomaliza kuoga bafuni nikarudi, akabeba vitu vyake pale, mizigo yake aliyokuwa nayo, akaniambia beba hivi. Tukabeba, tukaanza kwenda. Huo muda yule boss ye hakwenda kule, tulimwacha na mambo yake aliyokuwa nayo.
Mm. Eh. Aha.
Umeona?
Eh.
Umenielewa hapo?
Nimekupata vizuri.
Ehe, basi. Tumekaa, tulipofika kule, tumefika kama muda kama wa saa 3 usiku.
Mm.
Nakimbilia saa 4 saa 3 point hapo.
Mm.
Basi. Mzee akapangilia pale mambo yake. Tulienda, kulikuwa na mti mkubwa.
Eh.
Naona ule mti, tukafika pale chini ya mti ndio akafanya mambo yake pale mzee, akaanza kuita, akawa anaita majina ya, yani mimi hata sijui anaita majina gani, mimi hata sielewi.
Eh.
Naona huo muda mimi nimekaa kama hapa hapa pembeni, vile nimekaa kama hapa hivi pembeni, vitu vyake ameweka kama kwa hapa hivi, halafu yeye yuko kwa huko amesimama, halafu ule mti uko pembeni kama hapo.
Okay. Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Umeona? Ina maana tuko katikati, yani ule mti uko kama hapo, alafu zile dawa zake yule mzee ameziweka katikati ya mti.
Mm.
Kwa hiyo sasa sisi pale tumetenganishwa na mti, mzee amekaa huku, mimi nimekaa huku.
Eh. Okay.
Kwa hiyo kulikuwa na lisahani likubwa pale, lilikuwa lina maji. Sikujua ni vitu gani alivyokuwa ameweka mle kwenye yale maji, sikufahamu.
Ndio.
Umeona eh? Sasa kale kakengele kale kaambako kwenye linyoya lile, ndio sasa alikuwa anachukua anachovya mle kwenye maji hivi, anakuwa ananimwagia hivi, anakuwa anaomba, Bwana tusaidie yaya huyu mtu mambo yake yawe vizuri,
Mm. Eh. Ah. Mm.
sijui wakurugenzi, sijui kina Maimuna, sijui yani taja mambo vitu vingi vingi tu, majina mengi mengi tu ambayo mimi hata mengine siyaelewi.
Eh.
Kwa ananimwagia mwagia vile vimaji.
Mm.
Cha ajabu blaza, nilichokuja kukiona, nilichokiona pale pale, e bana, kalikuja kawingu kadogo tu,
Mm. Yeah. Wingu. Mm.
kadogo tu kawingu, hata wingu zilikuwa sio kubwa, hata dalili ya kwamba kulikuwa na mvua kwamba dalili kubwa hamna, kawingu tu ka size tu. Kalivyokuja kale kawingu kakaja Yaani kama vile manyunyu ya mvua yakawa yanadondoka juu ya ule mwembe.
Mm. Eneo hilo tu inadondoka au ni eneo kubwa yani?
Kwa kweli kwenda kwa fikra zangu mimi nilijua labda ni eneo lote lile, lakini lile wingu lilivyokuwa, sababu ilikuwa ni usiku, umeelewa?
Mm. Eh. Eh. Mm. Okay.
Alafu ilivyokuwa ni usiku, mimi niko chini ya mwembe, ya ule mti, umeelewa, ambao ulikuwa ni mwembe, mwembe mkubwa sana, umeona?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kawingu kale kalitokeza kawingu kadogo tu kwa mbele hivi, yaani huku pote unaona tu ni peupe, lakini kale kawingu kakatokea tu kama hapa kaka waka mpaka keusi kabisa, umeona?
Mm. Mm.
Hatimaye kakasogea kakaja kama kamvua tu, kakatokea huko kale kamvua kanakuja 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 mpaka kakatufikia pale tulipokuwa juu ya mwembe. Mwembe ukaanza kuloana.
Yeah.
Tulipokuwa unaloana ule mwembe, maji si yakawa yanadondoka yanapita hadi yanatukuta sisi chini huku.
Ah. Okay.
Blaza ilipiga radi,
Mm.
ilipiga radi moja.
Mm.
Hii, nishindwa hata kuelewa hisi. Ilipiga radi moja.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimekaa huku, mzee amekaa huku. Ilikuja ile radi ikashuka chini ya mwembe ikapiga ile radi pa! Yaani ule mwembe ukakatika katikati kabisa hivi.
Mhm.
Ukadondoka. Na kule ukadondoka. Kumbe ile radi imemfikia mpaka mzee.
Ah.
Sijui mzee sijui ilimpiga wapi sikufahamu.
Eh.
Mimi na mimi nikadondoka huko, yani kama vile tukawa kama vile tumezimia.
Eh.
Ikawa kama vile yani ni kama vile kuzimia, lakini sio kuzimia, ni kama fikra imo.
Eh.
Umeona?
Mm.
Mzee naye kuja kustuka hivi. Mzee naye kadondoka kama huko. Katulia kabisa.
Mm.
Si nikainuka tena sasa.
Okay.
Nikaanza kushangaa. Kuangalia ule mwembe umekatika katikati hivi, ile radi imepiga katikati hivi, umekatika. Umedondoka kabisa hivi.
Mm.
Mzee yuko hapo. Nikainuka bana.
Okay.
Nilivyoinuka, yani kama vile ni maajabu fulani ambayo mimi nayaona.
Mm.
Sasa nikahisi au ndio uponyaji huu.
Aha.
Kwenda kumshika hivi yule mzee hivi.
Mm.
Nakuwa najaribu kumuinua hivi. Yule mzee tayari akawa ameshakata na moto.
Akuinuka.
Hakuinuka tena. Nikaanza kumuinua yule mzee namtikisa hivi hivi. Mzee, mzee, mzee. Hamna. Haya, yale madude dude yake yako kwa hapo.
Mm.
Umeona? Haya, sasa tafanyaje sasa? Tafanyaje?
Aha.
Mzee ameshakata moto kabisa. Kumbe labda ile radi ilivyopiga ikampitia na mzee.
Ah.
Umeona?
Mm.
Haya, tafanyaje sasa? Na mimi bado niko kwenye ile hali ambayo ndio nilikuwa nategemea moja kwa moja hapo nitapata nini?
Mm.
Ahueni.
Yeah.
Msaada naweza nikaupata. Mzee kapigwa radi.
Okay.
Mzee, yaani nilikaa kwanza karibia saa zima niko pale pale chini ya mwembe pembeni nimekaa naangalia ule mwembe ulivyochanichanwa, alafu naangalia na mzee, alafu nikiangalia lile wingu lilivyomaliza kupiga ile radi, ule wingu kamesha sambaa kamebaki kadogo, nikiangalia juu hivi.
Mm. Yeah.
Nilibaki na mshangao sana aisee.
Mm.
Nikasema sasa hapa kwa kweli,
Mm.
kama ni mateso tayari nimeyapata.
Okay.
Kwa kweli tokea hiyo siku nilikata tamaa kabisa ya kupona.
Mm.
Nilikata tamaa kabisa. Nilisema tu basi ngoja sasa hivi siendi popote pale.
Yeah.
Niishi tu hivi hivi basi, kama wameamua niishi hivi hivi basi niishi hivi hivi. Sababu kama ni adhabu amenipa, lakini adhabu yenyewe haiishi.
Haiishi. Mm.
Adhabu haiishi, haiishi. Adhabu ndio kama vile inazidi kuongezeka. Na bado mambo ninayoyafanya mimi kwenda kwa watu, lakini bado vitendo ninavyovifanya kwamba hivi ninapona, bado tena nachonganisha watu wanauawa.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Nilikaa pale karibia masaa 3. Najiuliza nitaenda wapi?
Aha.
Sasa hivi sina pa kwenda.
Mm.
Kwa huyu mzee siwezi kwenda.
Mm.
Nikapiga hesabu nirudi kwa huyu tajiri mwenye hizi ng'ombe.
Mm. Okay.
Nikakaa nikapiga hesabu, lakini huyu tajiri hajaelewa chochote kwamba kama kina kwamba huyu mzee tayari kapigwa radi kafa.
Ah, sawa.
Nilikuwa nafahamu mimi tu na mimi ndio nilikuwepo pale kwenye hilo tukio.
Yeah.
Nikakaa sana mpaka ikafika saa 12 asubuhi.
Mm.
Akili ilichonituma nikasema pana, siendi kwa huyu tajiri wala siendi wapi.
Yeah.
Hapa kinachotakiwa nirudi Mwanza.
Rudi Mwanza. Mm.
Na Mwanza nitaendaje? Sababu mimi sionekani.
Yeah.
Ina maana na uwezo tu wa kuchukua gari nikapanda, nikakaa kwenye siti.
Mm.
Hata kama sitaki kukaa kwenye siti naweza nikapanda tu nikasimama, sababu hakuna mtu anayeniona.
Yeah.
Nilipanda gari, kulikuwa na gari moja ilikuwa inatokea Musoma huko huko inakuja Mwanza.
Yeah.
Naona kuna basi moja ambalo siwezi nikalitaja jina, mtanisamee.
Okay. Yeah.
Lile basi linajulikana sana hapa mjini.
Mm.
Nikapanda lile basi, nikaja moja kwa moja, nikashukia Buzuruga pale, ilikuwa inasimamia Buzuruga, nikashuka. Nilipofika pale Buzuruga, nikapanda aisi, umeona, kuelekea kule nilikokuwa ninaishi kwenye ile nyumba ya zamani, ambayo ile nyumba niliyoikimbiaga, nikamtorokaga yule jamaa aliyokuwa anafanana na mimi.
Yeah. Mm. Ah.
Umeona, sababu nilimtorokaga hata sikumuaga.
Yeah.
Ina maana hata yeye mwenyewe labda alijua niko sehemu fulani, labda hakujua niko sehemu fulani, ila hakutaka hata kunifuatilia, hata ile kunisumbua, alikuwa hana hayo mawazo.
Mm. Yeah.
Ikabidi nirudi sasa mpaka pale nilipokuwa naishi. Kufika, nilifika nikakuta mlango
Mlango?
umefungwa.
Okay.
Ila ingawaje nilikuwa na uwezo wa kuingia tu ndani, nilifika tu nikafungua pata nikaingia wapi?
Yeah.
Ndani. Lakini huo muda nilikuwa na njaa,
Okay.
nilikuwa sijala,
Mm.
na uwezo wa kwenda kula popote ule ninao, ila kweli nilikuwa nina njaa.
Mm.
Nikafika nikaingia mle ndani nikakaa.
Mm.
Nilivyokaa mle ndani nikamaliza nikatoka nje.
Yeah.
Nilivyotoka nje, pembeni hapo kidogo kulikuwaga na kamgahawa ka mama tu mmoja tu wa kawaida tu, alikuwa anauza tu vyakula vya kawaida tu hivi.
Mm. Yeah.
Umeona? Nikafika mpaka kwenye ule mgahawa yule mama, nikasimama kwenye mlango hivi nikaangalia, nikakuta kuna, nikaangalia pembeni kuna chapati, nikaona pembeni kuna wali walikuwa wamemaliza kupika na ugali.
Mm.
Alafu sasa vile viugali walikuwa wanavifunga kwenye tumifuko hivi, wanatuweka pale.
Mm.
Nikafika tu nikatest kusogea mpaka kwenye mlango hivi, nikaona hamna kitu chochote kibaya. Nikaingia, nikachukua sahani nikapakua, nikamaliza kupakua, nikaenda mpaka kwenye ile nyumba nikala.
Mm.
Nilivyokula ikafika mpaka jioni nikalala.
Mm.
Nilivyolala yule jamaa hajaja, ambaye ni sasa, ambaye yule jamaa ndio kamba ambayo niliokuwa nimepewa na yule mzee wa kule na nilimpanda.
Okay. Yeah.
Sawa, kwamba nije nayo na hivyo nije nimletee huyu mzee wa huku aliyeniagiza.
Okay.
Na huyo mzee ndio akaniambia hii kamba ndio utaishi nayo ndani mwako.
Yeah, yeah. Mm.
Sawa, nikasema sawa.
Sawa.
Hiyo kamba ndio huyo mtu nishtukizia, hiyo kamba imebadilika akawa ni mtu ambaye nafanana naye mimi.
Yeah, yeah.
Umeona?
Mm.
Basi nikalala hiyo asubuhi, mchana kweli sikwenda popote. Nikashinda tu pale pale kwenye ule mji.
Mm.
Umeona? Ila kwa macho ya kawaida mtu hata akipita kwenye ule mji anaona mlango tu umefungwa.
Yeah.
Unaona? Ila huo muda mimi nimo ndani. Nimekaa mpaka imefika jioni.
Mm.
Ilipofika jioni, jamaa kweli akawa amefanyaje? Akawa amekuja naye kutoka kwenye mishimishi zake alizokuwa anafanya.
Bado yupo tu.
Kumbe alikuwa bado yupo.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Nikapiga hesabu. Na maana hii kamba kumbe bado ipo. Mimi najua imeshaondoka.
Ah.
Nikasema sasa unaona msara gani? Natoka kwenye msara narudi tena kwenye msara.
Mm.
Nikasema kweli hii kamba kweli niliambiwa nitaishi nayo aisi. Yaani nazunguka kote kutafuta msaada, narudi hapa hapa tena kamba naikuta.
Yeah.
Bado ipo.
Nikasema kweli kauli ya yule mzee kwamba hii kamba nitaishi nayo tu, ni kweli ndiko huko. Lakini yeye fanyi kitu chochote, yesi sio likorofi, sio likali, ila tatizo sasa ya yeye anaharibu binadamu, anaharibu watu, anachukua nyota zao.
Mm. Eh. Mm.
Umeona? Yaani yeye kazi yake ni kuchukua nyota za watu zinazong'aa, anapeleka kwa babu kule.
Mm.
Kumbe ndio kazi kubwa ambayo ya kamba hiyo niliyoambiwa utakuwa unaishi nayo.
Sawa.
Umeona? Bana, tukaanza tu maisha hayo tu sasa. Naamka asubuhi, akifika kweli tunaongea naye vizuri, sababu ananiona namuona.
Mm.
Ananiona namuona. Unaona?
Okay.
Anafanya mishemishe zake hizo zote, na mimi saa zingine nafanya mishemishe hivyo hivyo.
Mm.
Unaona? Lakini sasa saa zingine anakuuliza vipi una njaa? Ah, njaa kweli ninayo, lakini anaenda na kuletea chakula kizuri.
Eh.
Umeona?
Ambacho wewe hujui amekitoa wapi.
Lakini amekitoa wapi?
Mm.
Lakini yeye kula simuoni kama anakulaga. Natokea niishi naye sijawahi kumuona anakula. Sijuagi hata kwamba anakulaga chakula gani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nimeishi jamaa yangu kweli, yale mazingira niliyokuwa naishi, nilikuwa nimesha, tuseme kwamba nilikuwa nimeshalizika tu, sababu tayari sina pa kwenda.
Mm.
Kukimbia kwangu kote mwanzo, kukimbilia kote kule ni zero. Nimerudi tena zero, inabidi tena nianze zero upya.
Eh.
Kwa hiyo nililizika tu.
Okay.
Nimekaa sana na ile hali. Nimekaa sana zaidi ya wiki 2 niko na yule jamaa. Yule jamaa anafanya vituko vyake tu. Yaani yeye kama kawaida analala sana watoto wa watu, analala sana wanawake wa watu, miji za watu, muone.
Mm.
Yaani ndio kazi yake kubwa. Ila kwa vile nilikuja nikagundua kwamba hii kamba ndio mimi nimeileta kufanya kazi hii kutoka kwa yule mzee, sikuona ajabu hata kidogo.
Moja.
Na mimi nililizika.
Okay.
Siku moja bwana, nimekuja nikasema kwamba hivi ngoja niende mjini hapa, nijaribu kutembea tembea mjini hapa, hata tunaangalia angalia nabadilisha badilisha hata na mazingira muone.
Mm. Yeah. Mm.
Nimetembea siku moja, nimeenda kutembea, nimetembea tembea, nikafika kwenye duka moja hivi.
Mm.
Nakumbuka na hiyo siku nilikuwa na njaa.
Okay.
Nilikuwa sijala.
Sawa.
Nikafika kwenye duka moja tu hivi nikasimama, nikawa naliangalia lile duka, naliangalia lile duka.
Mm.
Kidogo akapita dada mmoja mzuri, ila yule dada alikuwa ni kama vile ni mama ntilie, ambaye alikuwa anashughulika na kupika tu vyakula vya kusambaza la nahisi kwenye maduka, au labda wale walikuwa ni wateja wake, sababu niliona kabeba kikapu na mizigo mizigo ya misosi misosi iko mle.
Mm. Okay. Okay.
Sasa mimi nilivyoona vile da, nikasema humu kuna vitu vizuri humu, umeona.
Mm. Okay. Mm.
Sikabidi nimuinde anakoelekea ni wapi.
Sawa.
Nimesimama pale nikamwona akaenda moja kwa moja mpaka kwenye lile duka nililokuwa naliangalia, akaingia mpaka mle ndani.
Mm.
Alivyoingia mpaka mle ndani, kumbe alikuwa anawapelekea chakula wale wahudumu wa mle kwenye lile duka.
Okay.
Umeona? Sasa Samisi nikafika nikaingia.
Sawa.
Sasa nikapiga hesabu alivyoanza. Yaani nimesimama kama hapa na wenyewe wako kama hapo na yule dada yuko kama hapo. Asi kidogo kidogo.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo sasa ina maana ulivyomwona yule mdada anapeleka chakula kwenye hilo duka, na wewe ndio kabidi uingie. Ehe.
Sasa nilivyoingia mle ndio akafika kuwagawia sasa wale wafanyakazi wa mle huo hicho chakula.
Mm. Eh.
Sasa alivyoanza kuwagawia nikapiga hesabu na mimi nichukue pleti moja.
Mm.
Nikaona hapana, huyu dada labda naweza nikamletea taaruku ambayo haitakuwa nzuri kupitia kwa wale watu. Mbona umeleta sahani nusu na tumekuagiza tuko kadhaa?
Okay.
Kwa hiyo huyu dada najua lazima naye anaweza kushtuka, mbona nimeleta sahani zote?
Eh.
Kwa hiyo inaweza nikaleta labda taaruku fulani hivi ambayo, ila nilijishtukia tu mimi kufanya vile, ila sikujua kweli ingeweza kutokea vile kwa yule dada au la.
Mm. Mm. Eh. Sawa.
Umeelewa hiyo?
Yeah.
Ndio nikaona sasa hapa mchezo nao ucheza hao wanaogawiwa misosi sasa.
Mm.
Ndio huyo nakula naye kama ntonge mbili tatu, natoka nakula tena na kwako mitonge mbili tatu, natoka nakula tena kwako tonge mbili tatu. Na maana tule tu pleti walitoletewa tulikuwa na migili ya nyama moja moja.
Mm.
Okay.
Sasa nikaona nikichukua nyama si mgili kamoja, hapana.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa tu nikupiga tonge ya wali, nikipiga ya kwanza unakula na wewe, na mimi tena nakula ya pili, na kuhama naenda tena kwa yule. Napiga hivyo hivyo nyama sili sababu si ni kamoja.
Eh, eh.
Lazima utastuka tu. Mbona nyama nimeona hapa nanili mgili mmoja uko wapi?
Eh.
Umeona? Kwa hiyo inaweza ikawa maneno fulani sitofahamu.
Ikaleta sintofahamu. Mm.
Wataanza kuna kitu nini? Au tunakula na misukule nini? Nikaona hapa nitastuka.
Eh. Sawa.
Naona ndio ikawa sasa na kwako nakuja napiga tonge mbili tatu za wali, naenda tena na kwa huyo napiga tonge mbili tatu hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sasa kipindi mimi niko mle nimekaa nakula,
Mm.
akaja jamaa mmoja.
Mm.
Yule jamaa mmoja alivyofika, akafika yule jamaa akasimama pale kwenye mlango pale.
Mm. Mm.
Alivyosimama pale kwenye mlango yule jamaa akasimama. Sasa akawa anatuangalia wote mle tuko tunakula.
Mm.
Na mimi nimemtega mgongo. Nilivyokuwa nimechuchumaa pale, si lazima nitakuwa nazungusha macho.
Eh.
Sasa tuko pale tunakula na nakula na wale jamaa. Yule jamaa bana nikamwona akaingia.
Mm.
Kwani blaza blaza tu hivi mzuri tu, ana afya afya tu kidogo hivi.
Okay.
Unaona ana afya afya tu mzuri hivi, mrefu.
Mm. Yeah.
Alivyoingia yule jamaa akaingia mpaka ndani mle. Alivyoingia mpaka mle ndani sasa mimi nikawa namwangalia.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Lakini ninavyokuwa namwangalia na yeye ananiangalia.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nasema huyu jamaa yuko vizuri ni? Mbona ameniona?
Mm. Mm.
Jamaa sio kwamba ameniona huyu. Sababu alinikazia jicho na mimi nikamkazia jicho, na yeye akanistukia na mimi nikamshtukia.
Aha. Mm.
Akasema huyu jamaa yuko vizuri huyu.
Yeah.
Huyu jamaa yuko vizuri huyu.
Mm.
Sababu alinikazia kabisa hivi. Sasa sikutaka kumkazia sana, nikaona au labda najishtukia.
Mm.
Muone.
Mm.
Nikamwona yule jamaa akaja mpaka sehemu ambako wanako wa kwenye madro ya hela.
Mm. Maduro ya hela.
Umeona?
Mm. Okay.
Walivyoingia mpaka kwenye ile draw za hela, nikamwona akafungua draw ya kwanza, akafungua na draw ya pili.
Eh.
Ile draw ya pili kulikuwa na mabandari baba yamelala.
Okay.
Nikaona yule jamaa anachukua bandari la kwanza na bandari la pili, si nikamkazia.
Eh.
Naona hawa wengine wote hawajui maskini kinachoendelea.
Wanaendelea na mambo yao mengine.
Na mambo yao tu. Ila sasa mimi na yule jamaa tumestukiana sasa.
Okay.
Sababu ananikata jicho na mimi namkata jicho, tukashtukiana.
Mm.
Huyu jamaa yuko vizuri huyu. Huyu jamaa sio kwamba ameniona kabisa huyu.
Eh.
Nikamwambia huyu jamaa inabidi nimfuatilie huyu.
Eh.
Ana siri nzuri huyu.
Okay.
Huyu anaweza akawa na yuko vizuri.
Mm.
Ye yule jamaa sio kwamba labda ni mganga mganga, Yaani yule jamaa ni mtu tu wa kawaida.
Mm.
Ila kwa nilivyompima mimi, ana mishemishe zake ni za wizi.
Okay.
Sana sana yeye yule mishemishe zake anapenda kuingia kwenye maduka ya watu. Yaani picha halisi nilivyokuja kuipata ya yule jamaa,
Mm.
alivyokuja kutoka, ikabidi na mimi nitoke mle.
Aya, ni mko ndani hapo? Aya, wakituelezea alivyochukua hela.
Umo muda tuko ndani.
Mm.
Alivyomaliza kuchukua zile hela, si mimi namkata tu jicho na yeye ananikata jicho.
Eh.
Basi akashtuka kabisa, huyu jamaa kanifahamu.
Eh.
Umeona ananiona.
Eh.
Na mimi nikashtuka tayari huyu anamuona. Ila kwenye picha pale nikajua kabisa hapa huyu jamaa yuko vizuri. Kuna kitu fulani anacho.
Eh. Mm.
Labda anaweza akanisaidia huyu jamaa huyu. Ngoja nimfuatilie mpaka anapoenda.
Yeah.
Jamaa alivyotoka na mimi nikatoka.
Mm.
Alivyogeuka Juma jamaa ananiona, namfuata na yeye na mimi namuona kabisa namfuata. Ikabidi jamaa akimbie mbio akijua kwamba hivi mimi ni miongoni mwa wale wafanyakazi wa mle kwenye lile duka. Umeelewa?
Ah.
Kwa hiyo alijishtukia akijua kwamba namkimbiza labda kutaka kumkamata au nimkamate nimpigie mwano kwamba mwizi.
Ah, okay.
Kumbe na mimi nilimtaka kumfata kusudi nimfuatilie nijue ana mazuri gani, mbona ameniona.
Ah, okay.
Mimi nilijishtukia kwamba mbona yeye ameniona, na yeye akajishtukia mbona huyu ameniona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo alijua namkimbiza labda kumkamata. Kwa hiyo jamaa alikimbia sana, alikimbia sana, na mimi niko nyuma tu namkimbiza, sababu kufuatana mimi sijui nilikuwa na nguvu gani, yaani jinsi anavyokimbia, yaani haniachi.
Yeah. Mm. Yeah.
Anakimbia anageuka nyuma hivi ananiona nipo tu. Anakimbia anageuka nyuma hivi ananiona nipo.
Mm.
Ikafika hatua akazitupa zile hela zote hivi pop, huko anakimbia. Sasa alivyokimbia, alivyozitupa zile hela, mimi nikazichukua zile hela nikaendelea kufanyaje?
Yeah.
Kumfukuza, nikazishika huku na huku.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ninaye hatimaye ikafika jamaa kachoka kabisa. Sasa kilichomchosha zaidi, nilivyomsogelea akaniona zile hela ninazo.
Mm. Yeah.
Akaniambia, vipi wewe?
Mm.
Na mimi kwani vipi? Ha?
Mhm.
Wewe ukoje?
Yeah.
Na mimi namwambia kwani ni wewe ukoje? Mimi mbona niko vizuri tu, mimi usiniogope.
Yeah.
Naona nikamwambia mimi bana, mimi sio miongoni mwa wale wafanyakazi wa mle.
Okay.
Naona mimi ni mpitaji tu. Muone, kwa hiyo mimi usiniogope, ila bali na wewe nilivyokuona umeniona nikakupenda, nikajua uko vizuri, wewe unaweza na mimi ukanisaidia mimi bana na matatizo.
Yeah. Mm. Ndio.
Muone.
Mm.
Jamaa ndio nikamwona kidogo bana, hela zako hizi hapa, bunda babu la hela hivi na huko bunda la hela. Jamaa alikuwa amebeba kabisa yani. Sasa ile kumfukuza kote akaona ayatupe. Sasa ile kuyatupa mimi nikayaokota nikaendelea kumfukuza.
Yeah. Okay.
Mwambia bana, mzigo huu hapa, chukua mzigo wako. Mimi bana, mimi kuna kitu kinachonisumbua.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mhm.
Jamaa akapunguza sasa ile pressure.
Pressure. Mm.
Akasema ila we jamaa wewe, unajua umenipa pressure kabisa. Na mimi hapana, jamaa yangu mimi na matatizo.
Mm.
Naona naye matatizo jamaa yangu yamenisumbua muda mrefu.
Mm. Okay.
Natokea nitembee mimi humu, hakuna mtu aliyeniona na wala hakuna mtu anayeniona na wala hakuna mtu hata anayenisikia.
Ah. Yeah.
Lakini nimekushangaa wewe umenishtukia. Umeona, umeniona mpaka mimi mwenyewe nimejishtukia.
Mm.
Ndicho maana nimekufukuza rafiki yangu ikusudi niwe na wewe karibu, nijaribu kukuelezea tatizo nilionao, labda unaweza ukafanyaje ukanisaidia.
Mm.